Mwingine, ninajua mtu mwingine yeye hakuna siku amewahi ingia 6 kwa nyumba yake sababu ya neno kama ile kule nje, afadhali abaki kwa barabara. Bora masaa zifanye. Bora masaa ziende. Bora masaa ziende. Afadhali abaki pahali pa kupiga stori mingi, bora masaa ziende, sababu baba hatakiwi kufika mapema kwa nyumba. Bwana asifiwe. Yaani unapata kwamba watu wameshawishiwa na wengine, watu wamebadilishwa na wengine, lakini nataka nikwambie usibadilishwe na wengine, usikubali kubadilishwa na wengine, usikubali mazingira yakubadilishe. Wewe ulitoka kwenu huko sawa, unafika Nairobi sababu watu wa Nairobi wamebadilishwa, wamegeuzwa, na unataka kugeuzwa. Hapana kuiga sababu wale watu wameharibika, wewe usiharibike. Ingawaje watu hawampendi Mungu, wewe unatakiwa kumpenda Mungu. Kuna watu ambao hata uambie mambo ya kimungu hawasikie. Kuna mtu ambaye ukiambia mambo ya sadaka haiwezi ingia kwa kichwa yake. Bwana asifiwe. Na akitoka anaambia John, lakini pastor alikuwa anaongea ni sadaka, sadaka. Si ile tu, si pastor yuko anaongea tu ikuwe sadaka mingi aanze kula. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo kitu iko ndani yake? Akianza kuongea ile, huyu John anamwambia, hapana, pastor amemaanisha inabidi kutoa. Achana zile zenu. Achana makiporopo. Hizo ni vitu, achana nazo. Wewe hujui mahesabu zile. Na ni nani? Ni rafiki yako. Kesho tena namusha tena hiyo. Kesho tena namusha tena hiyo. Kesho tena namusha tena hiyo. Mwisho na wewe utabadilika. Nataka nikwambie, ukijua mtu ambaye unashirikiana naye ni mtu mdhaifu, ni mtu ambaye hafae, ni mtu ambaye hana kitu cha kukuongezea cha kimaisha katika maisha yako ya kiroho, achana naye. Haina haja niendelee kuwa na marafiki wengi ambao hawatanifaa. Soma Biblia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Methali 18:24.
Ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu ama kwa udanganyifu wake mwenyewe.
Lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Lakini yuko rafiki ambatanaye kuliko ndugu. Lakini anayejifanyia marafiki wengi. Haleluya.
Amen.
Ni nini? Haleluya. Anayejifanyia marafiki wengi. Na wale marafiki wengi ambao Biblia inasema ni wale marafiki ambao hawana maana. Nataka nikwambie kwamba kuna marafiki ambao hawana maana. Kuna watu ambao unaweza kushirikiana nao na hawana maana, maana hakuna kile wanakusaidia. Kusudi ni rafikiane na huyu, lazima nione kuna kitu atanisaidia. Kuna kitu nilikuwa sina, kuna kitu nilikuwa sijui ya kuendelea kwangu, ikanifanya nikarafikiana na huyu juu niendelee. Haleluya. Sio urafiki tu juu ni urafiki. Kisha nilikuwa nimeinuka sababu ya kurafikiana na huyu, mimi nashuka tena. Haina haja. Bwana asifiwe. Nilikuwa napenda Mungu, lakini sababu nilirafikiana na watu hawapendi Mungu, haina haja. Nilikuwa mtu wa kujitoa kwa Mungu, lakini saa hii sijitoa kwa Mungu sababu ya marafiki wengine. Kuna watu ambao unaweza kuwa hata kwa nyumba unasema mimi naenda kanisani. Hey, wanasema hey. Hey, wewe utaenda mbinguni na miguu. Hey. Dada yake na Yesu. Hey. Mama mlokole. Hey. Wanakutupia kitu kwetu wanaita mbwakela. Kineno kingine cha kusema naenda bwana, achana mimi. Anaenda. Kesho yake tena mko mnafanya sijui 1 2 3 na wale watu wako wa karibu bado wanakwambia vitu zingine. Sasa unataka kwenda kwa maombi. Saa yangu ya kuomba inafika, saa yangu ya kuomba inafika. Ase, hey, saa ya kuomba inafika. Omba sasa. Nafikiria kuomba sana ndio utasikika. Bwana asifiwe. Unafikiria kisu unaweza omba omba ndio utasikika? Mbona wewe ni ule ule tu. Omba.
Sisi hatuombe lakini tuko sawa. Angalia kisi uko na angalia kisi mimi niko. Bwana asifiwe. Na hasa ukiangalia kuna vile unaona huyu yuko na kuna vile kunaona wewe hauko. Bwana asifiwe. Na hao watu wako wanaingiza mbegu mbaya ndani yako. Na ndio maana nikakwambia mtu anakuwa akibadilika pole pole. Juu unaangalia kuna vile wao wako na pesa, kuna vile wao wanaendelea endelea, lakini wewe ambao unapenda Mungu sana, kuna vile wewe hauendelee. Bwana asifiwe. Wewe kuna vile hauendelee. Sasa hiyo kitu inaanza kuingia pole pole. Ndio maana watu wengine wakaanza kuleta kuonyesha kwamba huku kwenye tuko kuko sawa kuliko pale kwenye huko, sababu sisi kuna vile tunaendelea na wewe kuna vile uendelee. Sasa ukikuja huku kwetu na wewe utakuwa kabisa, utakuwa kabisa. Lakini pamoja na ile ukiangalia unaweza kuona ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Pole pole unaenda. Haleluya.
Amen.
Pole pole unaenda. Mtu aendange mara moja. Mtu aendange Illuminati mara moja. Mtu aendange kwa watu wabaya mara moja. Lakini inaendanga pole pole. Sababu unawapea nafasi. Nataka nikwambie, ukiwa msichana wa kupea kijana nafasi ya kuongea, mwisho atakuwa bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwisho atakuwa bwana. Kama umpendi, achana naye mara moja. Lakini haumpendi, lakini unampea nafasi. Ndio maana kwetu wakati ya zamani watu walikuwa wanaenda tongoza, wanasema unifanye pine ya reserve. Akienda kwa msichana anamwambia nakupenda. Msichana anamwambia niko na nishakuwa na wangu. Lakini anamkujia tena nakupenda, tuishi pamoja. Anamwambia nishakuwa na wangu. Kisha mwisho anamwambia unifanye pine ya reserve. Pine ya reserve ni pine hicho nini?
Sisi tunaita spare tire.
Ta? Eh?
Taya, taya, taya.
Amen. Spare tire. Sasa unifanye ya baadaye, spare ya baadaye. Yaani hii ikikufa ndio mimi naweza ingia pale. Lakini kwetu tunajua kwamba kuna kuwa na spare. Sasa wewe unaenda unachunguza hiyo usemo unasema hapana, sitaki. Nifanye tu hiyo spare tire. Bwana asifiwe. Mwisho namfanya nini? Spare. Sasa siku yenyewe hiyo tire inapata shida, spare inaingia hapo.
Inapata shida. Naweka hiyo.
Bwana asifiwe. Ukimpea nafasi, mwisho yeye ndiye atakuwa nini? Anakuwa gurudumu. Lakini kama unasema sitaki, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile unampea nafasi ya kuongea, mwisho maneno yake itakuwa matamu. Niko na baba mwenyewe, bibi yake anakuwa akiongea vitu. Bwana asifiwe. Huyu mzee akiongea anasema, sijuange huyu bibi nilishingi naye namna gani hii miaka yote, sijuange. Akiulizwa ilikuwa nini, asema ilikuwa tu bibi alikuwa anataka tu kunileta story story, akinipata tu tunaongea, anaongeongea tu na mimi mzuri, anaongeongea, na mwisho nilijikutaka alishakuwa bibi. Bwana asifiwe. Mwisho alijikutaka alishakuwa bibi. Lakini baba anakuwa tunasema sijuake ilikuwa ngaje. Oh, ni juu ulikuwa unampea nafasi. Bwana asifiwe. Yaani ukimpea nafasi, mwisho atachukua nafasi. Mwisho atakuwa pale au kuanzia atakuwa. Haleluya. Mwisho shetani atakuwa na nafasi juu yako kwa sababu kuna vile unashawishiwa na unakubali. Ukikubali ushawishi wa maadui ama wa watu wabaya, mwisho ushawishi ule utakuwa na nguvu kwa maisha yako.
Amen.
Kitu muhimu ni kuachana na ushawishi wote. Kila mtu yeyote ambaye atakuletea madhaifu yale ambayo yako kinyume na vile ulikuwa unajua Mungu, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Achana naye. Haina maana niwe Katika simu yangu watu ambao hawana maana, wakati nyingine natakiwa nivute wengine sababu haina muhimu. Bwana asifiwe. Haina muhimu nijaze simu ambayo inajaa na watu wengi, watu ambao hakuna kitu tunaweza ongea. Tukiongea wanaongeanga tu vitu dhaifu dhaifu, vitu za mwili, vitu havitanisaidia. Ina maana gani nibaki katika mawasiliano na mtu ambaye anaongea vitu havina maana? Mtu yuko tu ananiambia nitoke ndani ya hiyo nyumba, anakwambia tuachane na bwana yako, kisha naona cheka, unamwambia hapana, siwezi achana na bwana yangu. Kesho yake tena anasema huyu hatakupatia kitu, huyu mimi niko na vitu za kupatia. Kesho kutwa unamwambia wewe achana, wewe huko kitu, bwanangu sio tu ajabu. Kesho yake tena anakwambia kitu kingine. Wacha nikwambie, mwisho atakuwa Bwana. Haleluya. Mwisho kuna neno atakwambia itakuingia na inakushika. Lakini kama humtaki, achana na mawasiliano naye.
Amen.
Achana na mawasiliano naye. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mawasiliano naye. Haina haja tupotezeane muda, haina haja. Ni wakati wa kukomboa wakati. Komboa muda. Kuna watu ambao wanakupotezea wakati kuliko uendelea, huwezi kuendelea, sababu wao ndani yao wana mbegu ya kusipoendelea. Ndani yao mna hali zile za udhaifu, udhaifu. Nashirikiana na watu hawana imani, mwisho na wao utakuwa na imani. Hutakuwa na imani. Wewe uko unaongelea kesho utatembelea magari, lakini wanakuambia hiyo ni ndoto ya kasa, ndoto ya albino. Albino siku moja akalala akaota anakuwa mtu mweusi. Alilala anaota na ndoto ilienda sana, ndoto ilienda sana. Anaanza na gisi gani, ana change color na anaanza tembea anakuwa mtu mweusi. Akaamuka akasema asante Yesu. Sasa aliangalia tena albino. Kumbe bado ni albino. Ndoto ya albino. Hakuna siku itatimia. Sasa mtu ambaye unakutana naye anakuambia wewe hiyo ni ndoto ya albino, ndoto ya Farao. Hakuna siku maisha yako itachange. Na ndio watu ambao unashirikiana nao. Nataka nikwambie, watu wa kuleta madhaifu, watu wa kuvunja moyo, haina haja kushirikiana nao. Ukikutana na watu kazi yao ni kuvunja moyo, achana na wao. Kwa ploti unakutana na watu ambao kazi yao ni kuongea vitu havina maana, achana nao. Acha kukaa kwa baraza ya watu ambao hawafai, achana nao. Mbona unajiita Mkristo lakini wanani uko nao? Ni wanani? Biblia inasema nuru na giza hazipatani, hazina ushirika kati ya nuru na giza. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nuru. Na kama wewe ni nuru, kwa nini unashirikiana na giza? Siku gani giza imeshirikiana na nuru? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza, siku gani giza imeshirikiana na nuru? Wakati kulikucha, kuliondoka nini? Ama kulikucha giza ikaendelea? Ilibidi giza ifanye nini? Iondoke. Giza ilikuwa kubwa, lakini nuru ilipotokea ikaangaza, ikaondoa nini? Giza. Lakini hakuna ushirikiano katikati yako wewe pamoja na mtu wa giza. Hakuna ushirika. Ah, pastor, ndamuokoa. Ndamuokoa. Watu washakuwa wengine wa damokozi. Mama mokozi. Yeye kazi yake asemi yeye ndiye ataokoa. Si Yesu tena anaokoanga, lakini madada wa siku hizi wanaokoa. Mababa wa siku hizi wanaokoa. Watu wa siku hizi wanaokoa. Lakini nataka nikwambie, wewe unasema utamuokoa, lakini yeye ndiye atakuokoa. Unasema utamtoa pale, lakini yeye ndiye atakuingiza pale. Ulishaona mtu anataka kusaidia mwingine kumtoa ndani ya shimo. Kuna watu wanaanguka kwa shimo. Bwana asifiwe. Mweko na nguvu atavuta mwingine. Mwenye na nguvu Atavuta mwingine. Haleluya. Simama kiasi. Tuvutane. Mwenye iko na nguvu, mwenye iko na nguvu, nitajipata nishaenda. Bwana asifiwe. Najipata? Na kama nilikuwa na umati ingine tulienda nao. Uliza ndugu yako utaenda hama? Ulize uko na nguvu hama? Uko na nguvu ya kuvuta? Bwana asifiwe. Sijui kama uko na nguvu ya kuvuta mwingine. Sababu unasema kwamba nitamvuta. Kwa nguvu gani uko nayo ya kuvuta mwingine? Kanisani hauingie vile. Mambo ya Mungu hauitaki vile. Utamvuta kivipi? Utamvuta kivipi? Haupendi Mungu vile, utamvuta kivipi? Unasema huyu ndamvuta, ndamvuta, ndamtoa pale kwenye iko kusudi sasa kuwe mtu wa Mungu. Sawa, utamvuta, lakini acha nikwambie, atakuvuta wewe akiwa na nguvu. Nilikuwa na dada mwingine ambaye nilikuwa nikiombea. Huyu dada alilia sana, alikuwa Mjaluo. Akaniambia, "Pastor, maisha niko napitia nayo hapa Nairobi ni maisha mabaya. Lakini pastor, nataka uniombee kabisa. Mungu anisaidie nitoke Nairobi." Nikamwambia ndiyo, inawezekana. Akaanza kuwasiliana na watu ambao wako UK. Dada akaniambia, "Pastor, niombee sana, maana niko na mwingine Mjaluo mwingine yuko UK, kuna vile ameni connect pale." Tukaomba, Mungu akasaidia, akapata visa akaenda UK. Bwana asifiwe. Alipofika UK akaendelea na maisha, akakuwa ananitumia kila wakati message na kuniambia nimwombee. Namwombea, tunafanya huduma, anataka nimhubirie sababu pale kwenye iko hakuna nafasi, kuna kanisa. Namhubiria, anataka nimtumie mawimbo, namfanyia kila kitu pale. Huyu dada akakua. Bwana asifiwe. Lakini acha nikwambie, ikafika siku moja, Moses unaweza mjua Joan, huyu akakua. Ikafika siku moja akaniambia, "Pastor, nimepata mtu ambaye nataka ongee naye." Akanitumia huyu mtu tukaongea naye, lakini alikuwa kizungu mingi sababu alikuwa ni mzungu. Nikamwambia, "We Johan, sasa hii kizungu mingi eh?" Lakini nikajaribu na yeye Johan akanipatia utafsiri zingine. Mwisho nikatambua.